Na kusalimia rafiki yangu na nikukaribishe kwenye Love Life Academy, yani shule ya maisha ya mapenzi, uchumba, mahusiano na maisha yote ya kiroho na ya kimwili. Sasa leo tuna topic rafiki yangu. Topic ya leo inasemaje? Topic ya leo inasema hivi kwamba je, umetapeliwa na mpenzi? Umesalitiwa? Hizi 8 ndo njia tu sahihi za kuweza kumjibu ili uweze kushinda. Mtu anapokuwa amekukataa, anapokuwa amekutapeli, anapokuwa amekusaliti, huenda wewe umejitahidi kuwa mwaminifu, ni kwenye ndoa, ni kwenye uchumba, lakini akatokea mtu si mwaminifu akakuumiza. Sasa yeye muda mwingine atatafuta kujitetea na ili uzidi kuonekana wewe haufai. Sasa kuna vitu lazima uvifanye ili uweze kushinda. Cha kwanza, jenga tena ujasiri wako tena. Wengi wanaposalitiwa huwa wanahisi kama wao si bora tena, wamedhalilika, hawana maana tena kwenye maisha ya watu wale. Kwa wanaanza kujiona si lolote, si chochote. Kwa hiyo jenga ujasiri tena, jua kwamba unaweza kupata nguvu tena, unaweza kuinuka tena, unaweza kuwa imara tena, unaweza kuondoa hisia mbaya tena, na unaweza kuwa msingi mpya tena. Cha pili, chunguza ni nini haswa kinachoendelea. Angalia yule mtu aliyekusaliti. Je, amesimamia misingi gani? Je, ameamua kubadilika? Je, alifanya labda kwa tamaa tu, ina maana atatulia? Je, ni mtu ambaye hana mpango tena na wewe? Chunguza kile kinachoendelea kwanza, upate uhakika wa nini hasa kinachoendelea. Cha tatu, ona ishara za uwezekano kama upo. Angalia, je, ni kweli leo amenisaliti, amekuwa hivi, je, atabadilika? Sasa uwe tayari kusoma ishara, nyakati na alama ili ujue kama ni kitu ambacho kinaweza kutulia kikakuthamini kwamba kilipitiwa, kwa sababu asilimia kubwa wanaume wengi kwenye ndoa ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu, wengi wamezini, wengi wamesaliti, hata pia wanawake. Kwa hiyo nje ya Mungu kwenye mahusiano yoyote na nje ya Mungu wa kweli, kwa sababu wengi leo ni watumishi, wengi ni wachungaji, wengi ni watu wanasali, wengi ni Wakristo, wengi pia ni Waislamu ambao wanajifanya kama wanamjua Mungu, lakini hakuna chochote cha maana kinachoendelea kwenye maisha ya watu wale bado. Sasa baada ya kuona hizo ishara kama kuna uwezekano, cha nne, angalia urefu wa mahusiano yenu. Je, ni wa muda gani? Leo tunaingia kwenye migogoro, amenisaliti. Je, mahusiano yetu ni ya muda gani? Ni ya ndoa au ni ya uchumba? Sasa kama ni uchumba na hamjaoana, lakini anatoka na watu wengine, ya maana huyo ni afadhali uondoke mapema. Wengine leo wana miaka nenda rudi na watu ambao hawana tumaini nao, wanazidi kujitia moyo katika hakuna. Hayo yote ni upepo, ni ubatili na kujirisha upepo. Lakini kitu cha tano, je, unajua mapenzi yana sura ngapi? Sura ya mapenzi ni sura tatu. Kuna sura ya uaminifu, kuna sura ya kutega, lakini sura ya chukizo. Sasa sura ya kutega na sura ya chukizo haitoweza kukupa matokeo duniani, utazidi kuwa muhangaifu. Kama kuna sura ya mvuto ndio unaweza kujua kwamba huenda, lakini kama mvuto umeshapotea, rafiki yangu, unaweza kujikomba, unaweza kuzidi kupigania, lakini hakuna. Unachotakiwa ni kwanza kupunguza kasi ya uwekezaji, kasi ya kujikomba. Lakini kama ni uchumba, ni bora uangalie upande wa pili wa shilingi. Lakini sita, ni nini kilikupa uchungu zaidi au kinachokuuma zaidi baada ya kusalitiwa? Je, ni kwa sababu alikudharau? Ni kwa sababu ulimwamini sana? Ni kwa sababu uliwekeza sana kwake? Ni kwa sababu ulimpa tegemeo? Ni kwa sababu alikuwa anakupa uhakika lakini sio mwaminifu? Ni ndani ya ndoa? Ni ndani ya uchumba? Ameamua kugeuka kumchukua mtu mwingine na wewe ulikuwa unamtegemea? Unapoona kwenye maisha yako Uchungu umekuwa mkubwa kuliko uwezekano wa kusamehe. Hicho kitu si cha Mungu. Sasa unachotakiwa ni kuondoa uchungu, kusamehe na kuachilia kwanza, halafu ukakaa pembeni, kama ni ndani ya ndoa, huku ukizidi kumwomba Mungu na kuzidi kusogea na kusonga na hatima yako. 7, unapokosa tumaini kwa watu, fanya hivi: tumaini lako liwe kwa Mungu, ukitimiza kusudi lako na ukajiweka juu ya mnara ili uangalie Bwana nini atakachosema kwa habari ya kulalamika kwako, lakini pia huku ukijitakasa, ukisamehe na kujiosha. Maana mbele ya Mungu kitu chochote kisichosamehe, kitu chochote kisichoachilia, kitu chochote chenye kuona uchungu hakiwezi kaopata msamaha wa Mungu wala msaada wa Mungu. Lakini 8 na mwisho, pata somo kwa hayo mambo kiroho na kimwili. Mungu anasema nini juu ya yale mahusiano? Ndoto unazoziona zinasemaje? Maono unayoyaona yanasemaje? Mungu amekuonesha nini kwenye hayo mahusiano? Wengi leo tuna mahusiano, lakini Mungu hayo mahusiano hayatambui au anatuonesha kwamba hayatofika popote. Lakini kwa sababu sisi hatuelewi sauti ya Mungu kupitia ndoto, maono au hata unabii, basi tunazidi kuumia, kusumbuka, kufungia vitu, kusumbukia vitu ambavyo havifai. Daudi siku moja alikuwa ameoa mwanamke ambaye ni wa uzinzi, Bathsheba. Sasa yule mtoto wa kwanza aliyezaa naye akawa ameumwa sana, anataka kufa. Daudi akafunga, akawa anamlilia Mungu, lakini Mungu akamuua yule mtoto. Alipomuua yule mtoto, Daudi hapo hapo akatoka pale kwenye kuugua kwake, kwenye vumbi, akatoka akaoga, akanawa vizuri, akavaa nguo vizuri, akaenda kanisani akaomba, akatoka akaomba chakula akala. Sasa watumishi wake wakamwambia, sasa mbona mtoto wako alipokuwa anaumwa ulikuwa unafunga, unaugua, lakini mtoto wako amekufa, mbona sasa hivi una furaha na umetoka kwenda kula? Nini maana yake? Sasa yeye akawaambia hivi kwamba sasa kile nilichokuwa naombea kama kingeweza kukaa, Mungu angeweza kukirehemu kikaishi. Kama kimeshaondoka, je, mimi naweza nikirudishe? Bora niendelee na maisha yangu. Na mimi nataka nikwambie kuna vitu leo vimekufa kwenye maisha yako. Usitake kuendelea kutaka ukihisi utavifufua. Kuna vitu haviwezi vikafufuka, hususan Mungu akishakuonyesha kwamba hichi kitu hakiwezekana. Huenda ni Mungu kabisa amesema haya mahusiano sio sahihi na hayaruhusiwi kuendelea, usilazimishe. Lakini kama Mungu hajasema, ni mpango ya wanadamu. Unaweza kuzidi kumlilia Mungu na unaweza kuzidi kupigania, lakini kama ni uchumba, ni bora uweze kutoka kwenye hiyo mikataba ambayo itazidi kukupa maumivu. Na hata kama ni ndoa, usikubali kuzidi kuumia. Moyo wako uweke kwa Bwana, uwe na amani, uwe na furaha, songa mbele, kwa sababu vitu vyote hapa duniani tunavyo hapa, lakini ni vya muda na vinapita. Leo kuna watu walikuwa wanapendana sana, lakini leo kuna mwanaume amekufa au mwanamke amekufa, mmoja akabaki. Je, na wewe utajiua kwa sababu mwenzi wako ameondoka? Kwa hiyo basi, kitu kile kile kichukulie kama mtu aliyekuacha. Jifanye kama amekufa, ameondoka kwenye maisha yako. Sasa sisemi umuombee afya, hapana, lakini chukulia picha hiyo kwamba mtu sasa ameondoka sehemu ambako hawezi akarudi. Acha kuangalia yanayoendelea kwenye maisha yake, kwa sababu na wewe una maisha yako, una ndoto zako, na umekuja mwenyewe na utaondoka mwenyewe. Kumbuka, unapojua siri za thamani ya maisha ambayo Mungu ameweka ndani yako na Mungu aliyekaa ndani yako, hutohangaika na chochote cha dunia. Tenda mema, lakini inapotokea watu wakakukataa, usilazimishe. Wasamehe, waachilie, songa na maisha yako. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you.